Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na nguvu zako Mungu ambazo ni za milele. Asante kwa sababu ya kutufikisha umbali huu ambao tumefika Bwana katika Jumapili hii ya mwezi wa tano. Father, we give you praise kwa sababu umekuwa pamoja nasi tunaposherehekea siku hii njema ambayo umeifanya ili tushangilie ndani yake Jehova. Asante Mungu kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Kila mmoja anayenipata mahali pote tulipo, umetupatia nafasi ya kuweza kuwa katika mitambo hii ili tukaweze kuzungumza na watu wako wakiwa mbali na wakiwa karibu, wanaotusikia kupitia kwa redio na walio katika mitandao tofauti tofauti. Bwana, nawaombea baraka zako zikawafuate kila mahali. Neno hili likawe la baraka kwa watu wengi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tumezidi kunena baraka juu ya taifa letu la Kenya, tukisema amani, amani ipitayo fahamu za wanadamu ikawe juu ya taifa letu. Viongozi wetu wakaongoze kulingana na mapenzi na kusudio lako juu ya taifa letu katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, usifiwe na uinuliwe kwa sababu ya rais wetu Uhuru Kenyatta, akazidi kumpa hekima na maarifa, pamoja na wote Bwana wamsaidiao katika mashauri na mawazo wanapoongoza taifa hili. Asante pia kwa sababu ya kaunti yetu, tunazidi Bwana kuomba kwa sababu ya Mheshimiwa Nderitu Muriithi, our county governor, pamoja na wote Mungu asimamao naye katika wakati huu. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako na fadhili zako juu ya jamii yake na kazi anayoifanya. Mungu, tunaliinua jina lako tunaposherehekea siku hii Bwana, ni siku njema as we celebrate the Mother's Day. I thank you, Father, for all mothers all over this country, mothers in Nanyuki, mothers in Nyandarua, mothers who are listening to us this day. Wengi Bwana wamepitia katika mambo mazito, lakini wamesimama na watoto wao. Wengi Bwana wamekuwa katika milima na mabonde, lakini wamesimama na jamii zao. Ndio maana nabariki wamama siku ya leo nikiomba baraka zako Mungu zikawafuate, neema yako Mungu ikawe juu yao, na nguvu zako Bwana zikawe katika maisha ya kila mmoja anayetusikia siku ya leo. Tunaposhiriki neno hili Bwana, naomba ya kwamba likazae matunda katika maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amen. Basi msikilizaji wangu, unaweza kuzidi kutufuata wewe ambao uko kwa redio, pigia mtu simu mahali ambaye pengine mitambo haijafika kwao, mahali wako mbali sana, mwambie ya kwamba anaweza kutune into live Facebook. Tuko live tayari katika page yangu ambayo ni Anderson Mwiti. We are already live, so unaweza ambia mtu aende live. Ni vizuri ukiwa pale nyumbani pia unaweza kuweka data kidogo pale so that you can take us live kwa Facebook katika jina la Yesu Kristo. Pia unaweza kuwa kwa YouTube, na nimezidi kusisitiza na kushukuru ya kwamba watu wamezidi kusubscribe to our YouTube page, sababu hizi message zote tunahubiri hapa na za kule kanisani tayari ziko kwa YouTube, na YouTube page yangu ni Rev Anderson Mwiti. Kwa hivyo unapo subscribe pale, subscription is absolutely free. Una subscribe pale na unakuwa ukifuata ujumbe hizi kutoka kwa YouTube yako, na itakuwa ni baraka, maana unaweza kusikiza usiku, unaweza kusikiza barabarani na kila mahali unapokuwa direct kutoka kwa YouTube, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Pia baadaye unaweza nitumia ujumbe SMS, namba yangu ya simu ni 0720 872940, 0720 872940. Pia utatupigia simu kupitia namba ambayo tumepewa na Sister Tabi ili kwamba tuweze kujua uko pamoja nasi. Basi nataka tuingie katika neno la Bwana asubuhi ya leo. Huu ni mwezi wa neema, tulizungumza last Sunday juu ya kazi za neema, na leo nataka kuzungumza juu ya neema ikusaidiayo kumaliza ulichoanza. The grace to finish what you started. That is what I want to share this morning in Jesus' name. Today is about grace. Nilisema kanisani ya kwamba huu ni mwezi wa neema, katika mitambo hii ni mwezi wa neema. I explained last Sunday neema ni nini. It is ni neema, ni kibali ambacho it is the unmerited favor of God. Ni Mungu akikusaidia kufanya vitu ambazo hauwezi kufanya na nguvu zako mwenyewe. Grace is the hand of God upon a human being. Grace is the abilities of God released upon a vessel. And I believe ya kwamba this month, number 5 is the number of grace. Na najua ya kwamba mwezi huu kuna mtu anapokea neema tofauti katika jina la Yesu. Hivyo katika ibada hii nitakuwa nashiriki nasi Juu ya neema ya kumaliza tulichoanza, na kule kanisani nitakuwa nashiriki juu ya neema ya kufanya zaidi ya kawaida, or the grace to do beyond the ordinary. These two graces are the grace I want to share with us this morning in the name of Jesus here and also in the church. Kwa hivyo twende katika kitabu cha Zekaria sura ya 4, Zekaria sura ya 4 na mstari wa kwanza. Nataka nisome mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Biblia inasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake, akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana juu ya Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nami nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile njiwe la kuweka juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie, neema, neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka msingi wa nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyedharau siku za mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huku duniani mote. Amen. Wakati huu ambao tunazungumzia hapa ni wakati ambapo hekalu linaendelea ama linajengwa pale Jerusalem baada ya umateka wa Babylon, na Biblia inasema ya kwamba siku moja Mungu alimtokea mtumishi wake katika ndoto, katika maono, na akamwamsha kama mtu aliyelala. Maandiko inasema ya kwamba wakati huu kulikuwa na viongozi wawili wakuu, mmoja ni Zerubabel na mwingine ni Joshua. Zerubabel alikuwa ni kiongozi ama wale ambao tunaita civil leader, na Joshua naye ndiye aliyekuwa the spiritual leader, and Zechariah was the prophet. Kila wakati ambao ofisi hizi tatu zinashikana, mambo makubwa inatendeka. If the government of God was consisting of three men, the civil leader, the prophet, and also the priest of the house. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alimtokea Zekaria akamuuliza, what do you see, Zekaria? Zekaria akamwambia, ninaona mnara, ninaona mnara, ninaona mnara ambao uko na taa saba. Hii ni kumaanisha ya kwamba ule mnara ulikuwa ndio taifa la Israeli lililorejeshwa. It was the Jewish society that has been recovered from Babylon. That was the lampstand. Na akasema ya kwamba pia ninaona taa saba ambazo maandiko imetuambia ya kwamba hizi taa saba ni macho ya Mungu ambayo yanaangalia dunia nzima. Hata katika pale hekalu ama in the tent, in the tabernacle, Musa alikuwa ameagizwa atengeneze mnara ulio na taa saba. Taa saba ni kumaanisha ya kwamba it is the complete sight, it is the complete light, yani macho ya Mungu yaonayo completely dunia mzima. That's why you need to understand, my listener, ya kwamba macho ya Mungu yanaona hata situation ambayo unapitia siku ya leo. It is not hidden from God. Macho ya Mungu yanaona, macho ya Mungu yanakutazama. Alafu akamwambia pia, nimeona mizeituni miwili ambayo nimeona mizeituni miwili karibu naye, mmoja upande wa kuume na mwingine upande ule mwingine. Hii mizeituni miwili ndio nataka tuzungumzie mzeituni mmoja wa hii mizeituni miwili, maana hii mizeituni miwili ambayo Zekaria aliona ni Joshua na Zerubabel.
Na Mungu akamwambia ya kwamba I want, akamuuliza, "What is this?" Zekaria anasema, "Mimi sielewi." Akamwambia, "I came to speak to you about mzeituni mmoja hapa kwa hii miwili umeona, ambao ni Zerubbabel." And I want us to go to this one this morning, my listener. I just said that so that we get the prophecy, tupate kuelewa what God is talking about here, ili kwamba tuweze kulileta hili neno katika maisha yetu. Huwa ninapenda kukuambia kila wakati, msikilizaji wangu, ya kwamba the moment you personalize the word of God, inaondoka kuwa logos and it becomes rhema. When you personalize the word of God in your life, inaanza kufanya kazi katika maisha yako. Tunaondoa hili neno katika historia ya miaka ya maelfu iliyopita na unalileta kuwa neno lako, kwa sababu God is the same yesterday, today and forevermore. Kile ambacho alifanya ama alisema juu ya maisha ya Zerubbabel ni hiyo hiyo anasema juu ya maisha yetu siku ya leo, maana Mungu habadiliki. Ndio maana kile ambacho kilifanya kazi kwa maisha ya Ibrahim, imani iliyofanya kazi kwa maisha ya Abraham, ukiapply kwa maisha yako hata leo, it will still work. Ukiapply the boldness ile ambayo Joshua alitumia, it will still work in your life even today. Ukiapply the fasting and prayer ile ambayo Esther alitumia, it will still work in your life today. Kumaanisha ya kwamba God is the same yesterday, today and forevermore. Kile ambacho alifanya siku hizo ndicho ambacho anaweza kufanya siku ya leo. If you apply the faith ambayo Musa alisimama mbele ya Farao nayo, it will still work in your life today, kwa sababu maandiko inasema siku zile Musa alisimama mbele ya Farao na wachawi wa Farao wakasimama. Tunakuja kuambiwa baadaye, mmoja alikuwa anaitwa Jannes na mwingine alikuwa anaitwa Jambres. Walisimama kupinga hekima ya Mungu, wakasimama kupinga nguvu za Mungu ambazo Musa anatumia, but Moses overcame them. What am I saying? Ni kwamba if you can believe God just as Moses believed God, Jannes wa leo na Jambres wa leo hawana uwezo juu ya maisha yako. I declare today that the same God that Moses served, the same God that Joshua served, the same God who Paul served is the God whom we serve. I like telling people in the church, ni vizuri kumwamini huyu Mungu kivyako, usije ukafanywa kama vile watoto walifanywa, wale watoto ambao walienda kukemea mapepo kwa jina la Yesu ambayo Paulo anahubiri, na ile pepo ikawararua ikawachapa makofi, kwa sababu hawakuwa wanajua Mungu. Walijua Mungu yule ambaye Paulo anahubiri. I am saying if you can believe God like Paul believed, if you can believe God like Peter believed, whatever happened then can happen today in the name of the Lord. Maandiko inasema ya kwamba Mungu anamwambia Zekaria, I'm talking about Zerubbabel, who is the civil leader by then. Maandiko inasema ya kwamba by then Zerubbabel anatia watu nguvu ya kuendelea kujenga hekalu ambalo lilibomolewa na Nebukadneza. Wamerejea nyumbani wakakuta there is no temple, and he is encouraging people to build the temple. Na Biblia inasema ya kwamba there was a mass opposition, kulikuwa na upingamizi mwingi sana ili kwamba hekalu hili lisiweze kujengwa. Ukisoma kitabu cha Ezra utaona ya kwamba kulikuwa na upingamizi mfalme baada ya mfalme, but the Bible says at the end of the day it was completed. I want to say to us today ya kwamba upingamizi ambao unapitia siku ya leo, you are not the first one. Zerubbabel alikuwa na idea mzuri, maana kuna watu wengi ambao nazungumzia siku ya leo. You came up with a very good idea in your family, you came up with a very good idea even in your leadership position, ambayo kulingana na wewe ilikuwa ni idea mzuri sana. You even never expected that anyone can go against it. Umekuja na jambo na wazo la muhimu sana, but when you bring it forth, unakuta ya kwamba there is a lot of opposition. I want to tell you, my listener, you are not the first one. Zerubbabel na Joshua, they are encouraging people to build the temple, but there is a lot of opposition. That is why I came to speak to you today, because for you to overcome that opposition, it is by the grace of God. Ndio maana tuko hapa siku ya leo katika mwezi wa neema. I want this word to sink in you.
that by the grace of God it is possible. Na Biblia inasema ya kwamba Zerubbabel waliendelea kutia watu nguvu, waliendelea kuencourage watu wakiwaambia, we shall still build. I am here to encourage you today. I came today as Zerubbabel to encourage you, my brother, my sister, ya kwamba inawezekana. Kama Musa aliweza kutoa wana wa Israeli Misri, hata wewe ulichoanza utakamilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Kama Joshua angeliweza kupiga vita mataifa saba waliokuwa wazito kuliko yeye, and he overcame them. The Lord sent me to encourage you today that whatever you begin, you shall finish in the name of the Lord. This is the confession that I want you to be making as I preach. Mimi sijui ni nini umeanza, but I want you to be making this confession that whatever I have begun, I shall bring it into accomplishment in the name of Jesus Christ. Maandiko inasema ya kwamba hata wakati ukuta ulikuwa unajengwa, Nehemia aliinuka to encourage people to build the wall, lakini Sanballat na Tobia wakainuka kinyume na Nehemia, wakasema hii ukuta ambao mnajenga, hata mboya wakipanda juu yake, they can bring it down. But the Bible says in 52 days record, the wall was completed. I came to say to you today that good work that you have begun, you can finish it by the grace of God. Mungu anamwambia Zekaria, it is not by might, it is not by power, but by the Spirit of the Lord. I want to say today, hautaweza kwa nguvu zako, wala sio kwa mamlaka yako, lakini kwa neema ya Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, you can make it in the name of the Lord. Mungu akamwambia Zekaria, I see what Zerubbabel is going through, lakini huu mlima ni nani? Who are you, thou mountain, to stand against Zerubbabel? Kama Mungu ako na Zerubbabel, there is no mountain that can stop him. If God is on the side of Zerubbabel, who are you, thou mountain, to stand against the work of God? Nasema siku ya leo, upande ambao Mungu ako hauwezi kuwahi kushindwa milele, in the mighty name of Jesus Christ. Mungu anamwambia Zekaria, huu mlima hauwezi chochote, hauwezi kushinda Zerubbabel. Msikilizaji wangu, leo nakuja kwako kama nabii niseme ya kwamba huo mlima unaosimama kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, that mountain cannot prevail against the purposes of God over your life. What you began, you shall finish in the name of the Lord. Na Mungu akamwambia Zekaria, kama Zerubbabel aliweka msingi wa nyumba hii kwa mikono yake mwenyewe, atakuja kuikamilisha, ataweka jiwe la mwisho. Biblia inasema ataweka jiwe la mwisho la nyumba hii, akisema neema, neema, neema imetusaidia. Ninasema siku ya leo, msikilizaji, kile ambacho ulianza utakikamilisha, ukisema ya kwamba neema, neema, neema imetusaidia. Yesu alisema ya kwamba unapoanza kujenga nyumba, hesabu gharama yake, ili kwamba usije ukaiachia katikati, watu wakakucheka, watu wakauliza, kwani ulianzisha kitu ambacho hauwezi kumaliza? Mimi najua uko na jambo nzito. Kuna mtu ameanza safari ya maisha, nasema neema, neema itakusaidia. Kuna mtu ako na project ambayo imekwama mahali fulani, Bwana anasema utaimaliza ukisema neema, neema, neema imenisaidia. Natangaza siku ya leo, neema ya Bwana ikusaidie. Na kutangazia msikilizaji wangu, neema ya Bwana ikusaidie. Whatever you began, you shall bring it into accomplishment if only you can believe God in the mighty name of the Lord. Wakati ambapo Ruth alikuwa anatembea na Naomi, Naomi anamwambia Ruth, wewe acha kwa Moabu. Akamwambia hapana, mahali utaenda ndio nitaenda, watu wenu watakuwa watu wetu, mahali utakufa hapo ndipo nitakapokufa. She is determined ya kwamba nimeanza safari hii kuimaliza, nitaimaliza kwa neema yake Bwana. Nasema ya kwamba kama Ruth msichana wa Kimoabu.
Tena ni mjane, anaweza kutoka kwao baadaye aolewe na Boazi. Na Biblia inasema wakazaa mtoto Jese, baadaye wakamzaa na uzao wake ukatokea Jesus. I am saying to you today, let that grace be upon you, my brother. Chochote ambacho umeanza lazima ukakimalize. Nazungumzia mtumishi wa Mungu mahali ambaye umesimama katika huduma, we are not giving up, kwa sababu kile ambacho tumeanza, maandiko inasema whatever God has begun in us, he shall bring it into accomplishment in the day of the Lord. Oh my Father, help us ya kwamba kile ambacho tumeanza tutakuja kuikamilisha. Nisikie msikilizaji wangu, usipigane vita uachie katikati, maana shetani atakunyonga. Vita ulioanza, pokea nguvu ya kuimaliza in the mighty name of the Lord. Umeanza vita ya kupigania mboma yako, receive the grace to finish that battle in the mighty name of Jesus Christ. Elisha alimwambia Elijah, mimi lazima nione mwisho wako, maana Elijah amemwambia kama utaona nikichukuliwa, that what you have asked for, umeuliza nikupatie double portion, it is only possible kama utamaliza safari hii na mimi. Wale manabii wengine waliachwa, lakini Elisha, kama utamaliza safari hii na mimi, umeomba jambo nzito, lakini kama utamaliza safari hii na mimi, kile ambacho umeomba unaenda kupokea. Elisha akamwambia, where you go I go, maana hii safari lazima nitamaliza na wewe. Nakuja niseme msikilizaji wangu, hii safari lazima utaimaliza kwa neema, kwa neema, kwa neema. I say by the grace of God, you are coming to the point where God wants you to be. I come to say to every mountain that is standing against your destiny, by the grace of God, you are overcoming that mountain. By the grace of God, you are going over that mountain in the mighty name of the Lord. Whatever you began, it shall be complete in the mighty name of Jesus Christ. Juzi niliambiwa story ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkimbiaji 1968, akaenda kukimbia marathon in Europe akiwa ametumwa na nchi ya Tanzania to represent that country in the world marathon. Na hii story inasema ya kwamba huyu jamaa alikimbia na akiwa katikati ya ile mbio alijikwaa na mguu wake ukawa na shinda, lakini hakumalizia pale. Hii story inasema ya kwamba madaktari walikuja kumsaidia, wakamwambia achana na hii mbio. Akasema hapana, hata kama ni kuchuchumia nitachuchumia, lakini mbio hii nitamaliza. Hata kama nitakimbia na tumbo, hata kama nitakimbia na magoti, hii mbio lazima nitaimaliza. Na baadaye, baada ya lisali moja, niliambiwa ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa wa mwisho alimaliza 1 hour before this man, lakini huyu mtu bado ako kwa mbio. Mashabiki walio kwa uwanja wanaambiwa bado kuna mtu ambayo yuko kwa mbio hajamaliza. Watu wamekaa kwa uwanja. 1 hour later, baada ya mtu wa mwisho kumaliza, 1 hour later, huyu jamaa alitokea on the finish line akamaliza. Mguu umeumia, lakini amemaliza mbio. Alipohojiwa na wanahabari akaulizwa, kwa nini umeamua kukimbia ukiwa mguu wako umeumia? Akasema ya kwamba nilipotumwa na nchi yangu Tanzania kuiwakilisha katika mbio hizi, mimi sikutumwa kuanza mbio, nilitumwa kumaliza mbio. Haleluya! Mimi sikutumwa hapa nianze, nilitumwa hapa nimalize. Nasema msikilizaji wangu, ulipoanza hiyo biashara haukutumwa uianze, ulitumwa uone ikifanikiwa. Huyu mtu akasema ya kwamba sikutumwa na Tanzania ili nionekane nikianza, nilitumwa nionekane nikimaliza. Na kutangazia msikilizaji wangu ya Kwamba hiyo mbio utaimaliza in the mighty name of the Lord. Believe what I'm telling you today. Take this word na useme ya kwamba what I am begun, I shall finish in the mighty name of Jesus Christ by the grace of God. Yesu akasema ya kwamba mlima ukisimama mbele yako, zungumzia huo mlima, uzungumzie, uambie, e mlima, ondoka mbele zangu, kwa sababu ninamjua Mungu wangu. Maandiko inasema ya kwamba katika siku za mwisho mambo itakuwa mazito, lakini wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu, watakuwa hodari. I come to say today, know your God, you will finish well. I say, know your God, you will finish well. Wakati Gideon alijua Mungu wake, alipiga vita. Wakati Daudi alielewa Mungu wake, Goliathi alisimama mbele zake, anamuuliza, unakuja kwangu na mawe, kwani mimi ni mbwa? Kumbe Goliath anaona mawe, Daudi haoni mawe, Daudi anaona Mungu wa Israeli. Akamwambia, I come against you in the name of the Lord. Nisikie mama, kuna watu wanakuangalia leo, wanaona masomo uliosoma, wanaona mahali ulifika, wanaona mwanamke tu, wanaona mzee tu, wanaona mwanaume tu wa kawaida. Oh, somebody needs to know that you are not fighting on your own, ya kwamba we do not come against this Goliath in our own strength, but we come against you in the name of the Lord our God. Hallelujah to the Lamb of God. You will finish well in Jesus' name. Kile ambacho ulianza utakuja kuikamilisha. David was determined ya kwamba vita hii nimeanza na Goliath, siwezi kuiachia katikati. Nikiachia katikati, nimefanya taifa lote likawa slaves. Nisikie mama, nisikie mzee, ukiachia katikati, umefanya jamii yako yote ikawa ni mateka wa mashetani. You cannot afford to stop. Nisikie wewe ambao unasikia kukata tamaa, you cannot afford to stop now. If you stop here, kuna watu ambao wametumikia Mungu na umefika mahali unasikia kama hii kazi ya kuimba kanisani ninaweza kuachana nayo. You don't know where you are heading to. The devil will take you for supper. Huwezi kuachia hapo. You must be resilient. You must continue. Kama ni maombi, lazima utaomba. Kama ni kusonga mbele, Bwana alinituma nikuambie, if you trust in him, what you started, you shall see it come to pass in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema, who are you thou mountain to stand before Zerubbabel? You shall be plain. Nasema kila mlima uliosimama mbele yako, let that mountain be plain in the mighty name of Jesus Christ. Let that mountain be plain now in the mighty name of Jesus. Huo mlima wa magonjwa, huo mlima wa arthritis, let it be plain now in the mighty name of Jesus. Huo mlima wa diabetes, I command that mountain to be plain in the mighty name of Jesus. Every mountain that is standing against you, I command it to be plain in the mighty name of the Lord. Utatembea juu yao waliosema hautafanikiwa. You are walking over that mountain. Receive that grace now in the mighty name of Jesus Christ. I say take a challenge as a positive thing in your life for you to finish what you started. Hauwezi kuhamia hapo. Mtu ananiambia, Bishop, nilijaribu mara ya kwanza nikashindwa, nimejaribu tena mimi nimeshindwa. Listen to me, Biblia ninayoisoma inaniambia ya kwamba a righteous man may fall seven times, but the Lord will pick him up. Kumaanisha ya kwamba hata kama ulijaribu mara ya kwanza na haukufanikiwa, you can go a second time. Somebody said, if you fall seven times, rise up eight times. If you go down seven times, stand up eight times. I come to declare to you, it is not yet over until you win. It is not yet over Until you win. Ndio maana napenda mtumishi wa Mungu Petro, pamoja na mambo mengi aliyokuwa nayo, pamoja hata na kukemewa na Yesu, Petro alikuwa anasema what I have begun nitaona ikifanyika. Petro akiona Yesu juu ya maji anamwambia, if you are the one, command me to come. Yesu anamwambia njoo, don't worry about the sinking. But Peter remains to be the only man apart from Jesus who walks on water. Maandiko inasema hata Yesu alipokufa na akafufuka, Yohana alikimbia mbele ya Peter, maana Peter alikuwa mzee kidogo kuliko John. John alipofika pale kwa kaburi, alikaa pale nje ya kaburi, lakini Peter alipokuja aliingia ndani ya kaburi. Haiwezi isha kama Peter hajashinda. Na kutangazia msikilizaji, I know who will win that battle that you are going through. I have got conviction in my spirit that you must be the winner. The Bible saying we are more than conquerors in Christ Jesus our Lord. Hallelujah. Every challenge that it comes your way, the Bible says it has been weighed. Kila changamoto lijalo kwa maisha yako limepimwa, msikilizaji, na wewe ndiye Mungu ameamua kutumia. Wewe ndiye Mungu ameamua kutumia. Kama Shadrach na Meshach Abednego hawangeingizwa kwenye moto, hatungelijua ya kwamba mwanadamu anaweza kusurvive katikati ya moto. Bishop, napitia mambo mazito. Sawa, ni kwa sababu ni historia unaandika. Kuna watu watasikia taarifa yako. Nilisema Jumapili mbili zimeisha ya kwamba Mungu aliambia Joshua, mtakapovuka mto wa Jordan, watu wabebe mawe ya ukumbusho, ili kwamba watoto wenu watakapowauliza kwa nini mnaabudu Mungu namna hii, mtawaonyesha mawe haya na mtawaambia this is a memorial stone, this is what keeps us remembering ya kwamba one day Mungu aligawanya hii mto tukapita katikati yake on a dry ground. I am saying to my listeners today, kuna mambo unapitia leo, they are just but memorial stones. I want you to look and say this is just but a memorial stone. I'm going through a tough time. This is just but a memorial stone. One day I will teach this to my children. Nitaambia watoto wangu, nitawahadithia watoto wangu ya kwamba kuna wakati korona ilikuja, biashara zikaisha, lakini nikasonga mbele. Hamkukosa karo, hamkukosa chakula. I will tell it at a story to my children. This shall be a memorial stone. Na kutangazia msikilizaji wangu ya kwamba whatever you began, you must bring it to accomplishment in the name of Jesus Christ. Lazima umalize ulichoanza. Hii ndio maombi yangu siku ya leo, ya kwamba kile ambacho ulianza, haukuanza kupeleka watoto wako shule washindwe kwenda grade 5, haukuanza kupeleka watoto shule. Najua kuna wazazi ambao unasikia ya kwamba watoto wanarudi shule wiki hii, unaanza kuuliza nitafanya namna gani na mimi sina pesa. Natangazia kila mtu anayenisikia, hakuna mtoto atakosa kwenda shule. Believe the word of God ya kwamba sikupeleka mtoto wangu primary nishindwe kumpeleka high school, sikupeleka mtoto wangu nursery nishindwe kumpeleka grade 1, sikupeleka mtoto wangu high school nishindwe kumpeleka university. I declare in the name of Jesus, whatever you began, you shall bring it to completion. Mungu anasema Zerubabel, mikono yako iliweka mawe ya kwanza na mikono yako itaweka mawe ya mwisho. Nasema mikono yako iliyoshika mtoto wako mkono ukimpeleka baby class, mikono yako itamshika tena akiwa anavalishwa kofia during his graduation. Receive that in the name of Jesus Christ. Wewe mama, hautakufa mpaka uone graduation ya mtoto uliyemshika mkono ukimpeleka baby class. Alikuwa analia, anauliza mama, unanitesa kunitupa shule, lakini siku inakuja ambaye atakusherehekea aseme thank you mama for what you did for me. Mzee, haukuanza kulipa karo ya class 1 ushindwe kulipa karo ya form 1. Natangaza siku ya leo, in this month of grace, I declare whatever you began, you shall complete it in the mighty name of Jesus Christ.
Enda kuambia watu kanisani, hauwezi kufa sasa mzee, hauwezi kufa watoto wako wakiwa class 2. Ha, watu wataachwa kuchanga. We refuse that in Jesus' name. That is spirit of untimely death, that is spirit of untimely death, I stop it in the name of Jesus Christ, because what we began, we must see it come to pass in the mighty name of Jesus. Msikilizaji wangu, hiyo project ulianza, nasikia nikutabirie siku ya leo. I come today as a prophet to declare declarations in Central FM. Nitangaze ya kwamba that project you began, you shall see it come to completion in the mighty name of Jesus. Biblia inasema kitabu cha Isaya 65, hatutajenga manyumba wengine wakuje kuishi kule. Kama ulianza kujenga hiyo nyumba, lazima ukamilishe, lazima uishi ndani yake in the mighty name of the Lord. Naona kuna mtu ambaye ako na mjengo ambao umekwama mahali. I want you to point. Nataka kwa imani uelekeze kidole kwa hiyo mjengo na useme, wewe nyumba, si watu wengine wataishi ndani yako. It is me, nitakumaliza kukujenga na nitaishi ndani yako in the mighty name of Jesus. I declare that every project shall be completed in Jesus' name. Natangazia hiyo ndoa, hamkuwa mnaoana, mkae mwaka mmoja muachane. I declare in the name of Jesus, mtaona mazao ya hiyo ndoa, mtaona mazao ya hiyo familia in the mighty name of Jesus. Mungu akamwambia ya kwamba don't despise the days of your small beginning. This is where I want to close this morning. Ya kwamba kuna mtu ambaye ameanza katika mwanzo mdogo, lakini hata Paulo hakuanza akiwa mtu mkubwa. In fact, Biblia inasema siku moja ilibidi Paulo atoroke Jerusalem, akawekwa kwa kikapu tena akiwa Damascus, akashushwa kwa ukuta. Apostle, mtumishi wa Mungu, anawekwa kwa kikapu na wanaume ili kwamba atoroshwe kutoka kwa mji. But this same Paul ambaye angetoroka watu wa kawaida is the same Paul katika uzee wake anasema, mimi siko tayari tu kwa wanadamu wa kawaida, I am ready to present myself before Caesar. Niko tayari kukutana na kiongozi wa ulimwengu. Siku zile alikuwa ni Kaisari, mtawala wa Kiroma, alikuwa the most powerful man on earth. Lakini Paulo ambaye siku moja alikuwa anawekwa kwa kikapu, siku moja anapigwa mawe na watu, anasema I am now ready to face Caesar himself. What am I saying? Do not despise the days of your small beginnings. Do not despise the days of your small beginnings. Mungu akamwambia Zekaria, Zerubabel alianza kwa undogo, lakini mwisho wake ni mkubwa. Natabiria mtu siku ya leo ya kwamba mwisho wako ni mkubwa. Better is the end than the beginning. I declare today that your end is becoming better. I feel it in my spirit. Sijali ni taarifa gani umesikia, lakini nataka kutangaza ya kwamba mwisho wa mwaka wa 2021 shall be better than when we began in the mighty name of Jesus. Najua unaniambia Bishop, wewe haujasikia hata virusi vinaongezeka, wewe haujasikia hata variants zimeanza kuja tofauti tofauti. Hayo yote nimesikia, lakini hata Caleb na Joshua walisikia watu wakisema hatutaweza, lakini wakasema there is a God in heaven. Huyo Mungu ambaye alituambia tutoke Misri ndiye Mungu atatuingiza Kanana. Mimi nakutangazia msikilizaji wangu ya kwamba mwisho wa 2021 shall be better than it went at the beginning. You can write it down in your heart. You can write it somewhere. Na useme my end shall be better than my beginning. In the name of Jesus, my end shall be better than my beginning. In the name of Jesus Christ. Namalizia nikikwambia msikilizaji, do not despise the days of your small beginning. Kuna mchungaji nazungumzia leo, do not despise the days of your small beginning. Mungu amekuita na wakati kanisa ni ndogo, hata watu hawataki kuja, but I want to say to you, my brother, do not despise the days of your small beginnings. Do not despise the days of your small beginnings. Yesu alisema ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali Inakuwa ndogo katika kuzaliwa kwake, lakini inapopandwa inamea, inakuwa mti mkubwa. I say to you, do not despise the days of your small beginnings. Whatever you began, the Lord has sent me to somebody to tell you, kile ambacho ulianza utakamilisha. Hayo magonjwa imeshindwa, haitakuzuia. Hao wachawi washindwe, hawatakuzuia. Maadui zako washindwe, hawatakuzuia. There is nothing that shall stop you. I want you to declare with me, my listener, wherever you are. Whatever I have started, I shall finish up. Say it again, whatever I have started, I shall finish up. Sema mara ya tatu kwa imani, whatever I have started, I shall finish up in the name of Jesus Christ. Nataka nikuombe msikilizaji wangu katika imani ya neno hili ya kwamba chochote ulianza, hiyo vita utaimaliza. Hiyo kazi utaimaliza. You shall bring it to completion yourself in the mighty name of Jesus Christ. Hebu na tuombe mahali ulipo. You can point at something. Wewe ndiye unajua ni nini hiyo unataka kumaliza, ni huduma gani hiyo unataka kumaliza, ni nini hiyo unataka kumaliza. As I pray with you, mention it to the name. Unaweza kuitaja. Uko na loan mahali ambayo umeshindwa kulipa, mimi nasema utaimaliza katika jina la Yesu. Kuna gari iko mahali unalipia pole pole, nasema ya kwamba utamaliza katika jina la Yesu. Whatever you have begun, whatever you started, you shall bring it into completion. Hiyo kanisa, naona watu ambao wanajenga hekalu la Bwana, naona watu ambao mmechanga pesa za kujenga kanisa, mmechanga mpaka mmesikia kuchoka. I say in the name of the Lord, hiyo kazi itakamilika kwa jina la Yesu. Hebu na tuombe katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Ulinituma siku ya leo nizungumze na wasikilizaji ya kwamba chochote ambacho wameanza watakikamilisha. Yule ambaye amesikia kukata tamaa, namwombea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Naomba nguvu mpya juu ya maisha yako. Naomba kuinuka tena kwa mtu ambaye amesikia kuchoka. Naomba kuinuka tena kwa maombi kwa mtu ambaye amesikia kuchoka. I declare new strength. I declare nguvu mpya katika jina la Yesu. Inuka tena, inuka tena na uendelee. Inuka tena na uendelee katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekuwa umezuiliwa na magonjwa, I cast that disease and sickness in Jesus name. Inuka tena na usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. My God, I see people being lifted. Naona watu walio kwa magoti yao wakiinuliwa. Naona watu waliosukumwa chini wakiinuka tena in the mighty name of the Lord. Naona mtu aliyechekwa na majirani, mtu aliyekuwa a point of laughter, umekuwa wewe ni chombo cha kuchekwa na kila mtu. I say you are rising again in the name of Jesus Christ. Umekuwa wewe ndiye mwenye kusengenywa kwa ploti, kwa mtaa, meno lako wewe ndiye umejaa kwa midomo ya watu. I declare you are rising again in the mighty name of Jesus Christ. Arise, I say arise. Arise and I say arise in Jesus' name. It is well with you, my listener, in Jesus' precious name. Wewe ambaye haujaokoka, listen up. Pray this prayer with me. Sema nami, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa sababu umeniokoa. Kuanzia leo natembea nawe, nitamaliza safari salama. In Jesus' precious name we have prayed and we have believed. Amen. Shalom, my listener. Chochote ulichoanza utamaliza. Have faith in God. Amen.